Hiyo imetolewa na msaidizi katibu wa kamati ya mashindano ya Yamle Yamle Cup Mzee Yusuf Musa wakati akizungumza na viongozi wa timu zinazotarajiwa kushiriki mashindano hayo kwa upande wa Pemba katika mkutano uliofanyika ofisi za ZBC Mkanjuni Chake Chake.
Lengo letu kubwa ni kwamba kuhamasisha vijana hasa kushiriki katika masuala ya michezo, kuachana na mambo haya ya kipuuzipuuzi. Na safari hii tutakwenda kwenye lengo kubwa kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mara nyingi tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, sisi vijana unajua tunakuwa yani ndo watu wa mbele wa mashangwe ya nini, mafujo na nini. Sasa haya mashindano kidogo tunakwenda kuwahamasisha vijana tushiriki zaidi kwenye michezo kuliko kwenye uwanja wa siasa zaidi.
Uwanja wa siasa.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa.
Naye mratibu wa ZBC Pemba Abdallah Abed Hamad amesema shirika la utangazaji Zanzibar limeanzisha mashindano hayo ili kukuza ushirikiano baina ya shirika na wasikilizaji wake pamoja na kujenga umoja baina ya vijana hususan katika michezo.
Lengo la mashindano haya ni kujenga udugu, uelewano na ushirikiano baina ya msikilizaji wa Spice FM au ZBC Radio pamoja na wale ambao wanatayarisha vipindi vya kusikilizwa na ZBC wenyewe. Kwa hiyo katika kutengeneza hili tukaona tushirikiane kwa pamoja sisi na kuweza kuibua kitu ambacho kimeshaibuliwa. Sasa mashindano haya yatafanyika kwa mtindo ambao utatangazwa si muda mrefu hapa au mtakubaliana muda wote kwanza sasa hivi.
Kwa upande wao viongozi wa timu hizo wameiomba kamati ya mashindano hayo kuwa makini katika uchaguzi wa waamuzi ili kuepusha kutokea kwa fujo linalosababishwa na kutotenda haki viwanjani.
Jitahidini sana kuwa waangalifu na wasimamizi wazuri, kwa sababu ndio kama alivyosema yule, vilabu mmeviwekea adhabu, lakini waamuzi hakuna adhabu ambazo wamewekewa, na mara nyingi fujo za uwanjani waamuzi ndio wanaosababisha.
Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.